Unajua Simba msimu uliopita chini ya Pablo, ambao wale tulikuwa tunasema ndo maprogressa, wale ambao walikuwa wanafanya mpira unatoka nyuma kuelekea mbele. Mara nyingi chini ya Pablo ukiangalia Simba kwenye build up walikuwa kama vile wanakuwa na watu watatu nyuma. Zimbwe alikuwa sogei sana, alikuwa kama anabaki hivi, and then kuna Joash, kuna Inonga. Kapombe ndo alikuwa anasogea zaidi. Kwa hiyo mipira mingi ilikuwa kwanza inaanzia kwa Kapombe.
Kwa Shomari.
Kwa hiyo ndo alikuwa progressor zaidi kwa sababu wale wawili Inonga pamoja na Joash walikuwa wakiwa na mpira mguuni, sio mapasa sana wazuri, yani ambao yes wakupiga sana tena pasi through the lines, yani kwamba kuna line ya kwanza ya ulinzi ya timu pinzani manake ma forward, line ya kwanza ya ulinzi ya timu pinzani manake ni ma forward wa timu pinzani wale.
Hawako comfortable sana. Yeah.
Kwa hiyo yani kupiga ile pass kwenda kwenye midfield kwa kina Mkude labda Kanute ama Mzamiru ilikuwa shida. Ndio maana ukiona Joash na Inonga akipata mpira, either kama pasi haijaenda wide basi watautupa juu. Kwa hiyo wanahitaji yule mtu ambaye anakuwa anapiga through the line.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba huyo jamaa akiwa comfortable na mpira na anaweza kucheza kuanzia nyuma.
Yes, kwa sababu siku hizi imekuwa ni ufunguo mkubwa sana. Unahitaji center back either ambaye atapiga pasi kwenye line ama tunasema ni ball carrier mzuri ambaye kwa mfano ulikuwa labda ukiangalia Yanga ukimuona Mwamnyeto. Mwamnyeto ilikuwa tofauti na Diki. Diki kwenye kupiga sana long pass ama ground pass ya chini ni mzuri zaidi kuliko Bakari. Bakari alikuwa mzuri sana kucarry mpira, anasogea nao mpaka kwenye midfield.
Kutembea nao, anasogea afa anapiga kipasi.
Kwa hiyo ilikuwa inafika hata Inonga unamuona ana dribble mpira, ana dribble kweli vizuri, akishafika kwenye midfield ni either atapiga square ama ataipiga long. Kwa hiyo unahitaji mtu atakuwa anaweza kupiga sana ground pass.
Unajua kuna generation fulani ya defenders ya kina Nyoso, Kevi, nani inaondoka. Nadhani Simba itakuwa ni team, kama mnaweza kunikumbusha, ya kwanza ambayo imekuwa na mabeki watatu wakati wa kigeni kuanzia 2 seasons ago nadhani, au nani, last season na this season. Zamani ujeze nafasi ya kuanzia kina Nyoso, eh? Kina Nyoso, kina Erasto, kina nani. Kila siku tujikumbushe kwamba na mabeki wetu wakati nao wanaondoka. Wale cream kabisa wale.
Kweli.
Rafiki Yanga bila Jobu of course na Mwamnyeto pale nao wangewa replace kwa wachezaji wa aina gani?
Lakini pia Simba inaweza ikawa inawapa wigo mpana, kama sijawahi kumuona Ouattara, lakini kama ni mzuri akiwa na mpira mguuni, yes, inaweza ikawa inawapa wigo mpana wa kucheza back three kwamba Joash na Inonga alafu Ouattara labda katikati yao, kwa sababu ukiwa na silaha ya Kapombe na Zimbwe, nafikiri Kapombe na Zimbwe kama ukiwafungulia yani maji waambie sanye kweni ma wing backs muda mwingi yani, so, kwa sababu Zimbwe technically akiwa na mpira mguuni sio, yani kwenye kupiga cross sio bora kama Kapombe, lakini jinsi anavyo dribble, anavyopenya hivi, Zimbwe anaweza akacheza kwenye midfield.
Kucheza 3-5-2. Kuweka walinzi watatu nyuma. Kupenya, kupita.
Kapombe aliwahi kucheza kwenye midfield chini ya Alishantre.
Na ndiko alikuanzia.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo unaona ni mafullback wawili ambao yani ukiwaambia jamani sasa nyie anzieni katikati ya uwanja, sogeni tu huko juu, wana silaha kubwa sana kwa Kapombe na Zimbwe kama wataamua kucheza back three. Nao itategemea kwenye midfield pale ndani, wale two sitting midfield atakuwa nani na nani, kwa sababu kule mbele kama utahitaji kucheza na hiyo back three, maana yake una washambuliaji watatu mbele. Simba wana washambuliaji ambao wote wako mobile. Phiri yuko mobile, Okrah yuko mobile, Sako yuko mobile.
Yuko mobile.
Kwa wote wale wana roam around pale mbele wanazunguka, and then una wing backs wawili. They can cook.
Kwa hiyo tunaomba tarehe 13.